Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Kampala nchini Tanzania, KIUT, tunapokea maombi ya certificate, diploma, degree, postgraduate diploma na masters kwa kozi za afya, yani medicine, pharmacy na medical laboratory sciences, na kozi za biashara, sheria, information technology, computer science, ualimu wa sanaa na sayansi ya elimu, public administration pamoja na social work. Pia tumeongeza kozi ya certificate na diploma ya environmental health science na tunaendelea kupokea maombi ya Master of Public Health. Tunaendelea kutoa udhamini wa asilimia 50 kwa masomo yasiyo ya afya. Wasiliana nasi kwa namba 0782777775 au 0768000808 au 0713350175 au kupitia tovuti yetu ya www.kiut.ac.tz, kwenye Facebook, X, Instagram, LinkedIn na YouTube kwa jina la KIU Tanzania. Kampala International University in Tanzania, exploring the heights.
Bwana asifiwe.
Amen.
Pastor, nimekuwa nikikuja hapa nitoe ushuhuda lakini sijawahi pata nafasi.
Karibu.
Pastor, mimi nilikuwa mtu mbaya sana. Nilikuwa mhalifu. Ukimpata ukimuuliza Steve Odhiambo atakwambia mimi ni nani. Hao walikuwa kwa Don Tech na mimi nilikuwa kwa Three Brothers.
Three Brothers.
Yes, iko Nairobi.
Three Brothers hiyo ni ya kufanya nini?
Hiyo ni wahalifu.
Yeye akiwa Don't Take, wewe uko Three Brothers.
Ambapo walikuwa wanaogopa hiyo group yetu.
Walikuwa
Wanaogopa hiyo group yetu sana. Na nilikuwa na rasta ilikuwa nafika hapo chini.
rasta inafika
Hapo chini kwa mguu yako. Nilikuwa na hiyo rasta. But nikikwambia na kukujia na nitakukujia. Mimi nikikwambia nakuja na kukujia. Na utanipatia.
ikiwa unakuja,
Nitakujia, nikikwambia nitakujia nitakujia.
lakini mlikuwa mnakuja vipi? Mapolisi hakunanga.
Okay, Pastor, kuna yale ambapo nitasema hapa lakini kuna ingine mimi najulikana mpaka na sijui wakiniona because najua ma DCI wananiona saa hii wao wanatafutwa.
Najua
Natafutwa hata bado wengine hawajaijua nilibadilika.
unatafuta mpaka leo hawajui ulibadilika.
Mpaka leo hii. Yaani hata nikimwambia mimi najuana mpaka na ma DCIO. Hata huyu mtu I think unamjua. Hiyo jina I think unajua ni nani. Na kulikuwa na mwingine pia alikuja hapa juzi wakati ulikuwa na ile kesi mkubwa huyo. Okay, hao watu pastor waombea vijana. Hao watu wanatumia vijana vibaya.
Wanatumia vijana ba.
Vibaya.
Okay, kuna kitu nitakwambia siku moja, sababu najua hii kitu wengi hawajui. Wakati ambapo sikujua haya mambo, mwingine akaniambia pastor, binti akaniambia pastor, nimerepiwa na nani? Na kikundi cha fulani. Hiyo kitu iliniuma, ijapokuwa tuachana hiyo chapter. Sasa wakati hawa wanajua mko na hizo groups, wana take advantage,
Okay, hao watu ndio wanakutuma.
ndio wanakutuma.
Wanakutuma unaenda wakikwambia endea Pastor Ezekiel. Mimi nitakujia. Kwa sababu nitakujia.
Na ukisema unakuja
Na nitakuja na ile gari yenye haina number plate mbele nyumba.
yenye gari ambayo haina
Okay, number plate.
haishikwi,
Okay, ningesema ingine kama hii,
sawa, usiende mahali pabaya.
kuna ingine ambapo pasa ni mabaya kwa sababu mimi ile shida nilikuwa nayo kwetu ilifanya nikaingia kwa kikundi ambapo haistahili. Na babangu na mamangu, mamangu ameolewa, babangu ako na wanawake watatu na mamangu ni wa pili. So babangu alipooa huu watatu, mamangu alikuwa ni kama anapigwa zaidi. So mamangu alitoroka nyumbani akakuja kufanya kazi ya nyumba Nairobi. So mimi sikumaliza masomo, nikatoka, nilisikia uchungu. Na kwa hiyo boma mamangu aliolewa na sisi hapo watoto wawili. Msichana ako na baba yake, mimi pia na babangu. So mimi nilipofanya uchunguzi,
Msichana ako na ubaya wake,
mamangu sisi wasichana, sisi mimi na sister yangu, baba yetu ni tofauti
o kila mmoja na baba yake.
na babake. Hao wengine ambapo ni wanne tena nyuma yangu na baba yao.
So hao wanne ndio sasa mahali tunaishi. Hao ndio baba yao sasa. So tulipokuja hapa, huyo baba huyu mzee hatujaitaka mpaka leo hii. Hatujaelewana na yeye wala ile kuongea mpaka leo.
Mpaka leo,
So mimi nilijaribu sana nijue babangu mzazi. Nikauliza mamangu, niambie babangu mzazi, because ile hii kupigwa sidhani kama ni babangu. So nilibidi nirudi kwa kina mamangu huko kwa nyanya.
sababu umeanza kuzidi.
Yes. Alafu nilitupiwa ile roho nyingine ya kupotea tu. Haujui mahali unaenda, unapotea tu.
Ukichomoka umeenda
Yes, unaenda kukaa na wanyama huko kwa msitu huko. So saa zingine unakaa. So kulikuwa na anko yangu ambapo alikuwa askari. Alikuwa mkali sana, nilikuwa naishi naye. So akikuja nyumbani mimi natoroka. So siku moja matanga ilifanyika hapo kwa kina nyanyangu hapo, nikatafuta moja wa familia mahali babangu mahali nilizaliwa sasa. Walikuja kwa hiyo area. Mimi nikampata mpaka babangu mzazi. Nilimfuata mpaka kwao.
ukampata.
Nikampata. Babangu alinipokea. Lakini sasa yeye pia ameoa wanawake wawili. Mkubwa huyu ambapo baada ya mamangu kutoka alioa.
Na wewe umeoa wake wangapi?
Pastor, mimi nimekaa na wasichana ambapo wanaweza tosha hii madhabahu. Sikufichi.
Wasichana wakipangana hapo
Wanaweza tosha hii madhabahu. Na mimi siwezi tangaza msichana mara mbili tatu.
anakubali tu.
Lakini unatamani kuoa pastor, mimi natamani kuoa. Lakini bora tu nikae na huyu msichana kimwili, roho yangu inakuchukia sana. So utapata tu tunavurutana. So unabaki kama unalia, mbona?
Na wakati huu wa Three Brothers ilienda miaka mingapi?
Hiyo kitu ilikaa. So mamangu alijua niko kwa kikundi mbaya wakati alikuwa anafanya kazi Nairobi. Akanitafuta, alikuwa naomba kwa kacha chingine Nairobi hapo ambapo siwezi nikaitaja. So huyo pastor akanitafuta, nikapatikana. So kupata aliniombea wokovu. Kukaa kwa hiyo kanisa ilikuwa ni ile tu, kaeni Mungu atawabariki, hamna kazi. So Mungu atawabariki, kaeni hapo.
Ilikuwa tu ni
So unakaa pale kutoka asubuhi mpaka jioni, hakuna wewe ni hata mpaka nauliza wapi huyo Mungu. So unaotoka unaanza tena uhalifu. Sasa uhalifu nilianza na pastor wake, kijana wake ambapo kijana wake wa kiroho ambapo pia alikuwa pastor.
kijana wa pasta
Kijana wake wa kiroho ambapo alikuwa pastor yeye pia.
ndio mmelianza naye ulaguzi.
So yeye pia nilianza naye wakati walikuwa wametoka kesho usiku, because tumekaa kwa kanisa hatuoni chochote. Mimi nikatoka siku moja tukapatana naye tumetoka uhalifu usiku. Tulikuwa kila mtu na bunduki. So tukapatana nao tukawalisha chini. Sasa kuangalia macho yake naona ni ule mtu namjua, nikaamusha nikamwambia nendeni tu.
Ulimwambia laleni chini, wametoka kesha.
Ni wakalala. Wametoka kesho usiku saa Friday.
Ulipomwangalia ukasema huyu
So kuangalia kupiga torch kwa macho yake nikamuona, nikarudisha. Akaenda akamwambia ule pastor. Akamwambia na ule kijana ukweli si mtu mzuri. So pastor akanichukia. So ile kunichukia pastor nilianza uhalifu na yeye huyo pastor sasa.
na huyo pasta
Sasa nilikasirika kwa sababu aliniambia anitaki. So nilimuendea. Around 80,000 nilichukua kwake.
ikaenda.
Ikaenda nikatoka. Nikapata na kanisa ingine pia ya ukora ingine hapo Nairobi. Pastor anakuambia sijui enda sijui hapo nje utapata 10,000 hapo uokote ulete nikugawie. Unajiuliza hiyo 10,000 unaenda kupata wapi? So ikawa yeye pia akatuambia hapo, mimi nacheza keyboard vizuri sana.
Wewe
So nilitamani sana kuokoka because
unacheza keyboard na unacheza bunduki.
yeah, sasa natamani kuokoka hiyo, natamani nasema kwa roho, si nipate kanisa ambapo naweza nilea niokoke tu. Hizi vitu sitaki kufanya, lakini upati unapatana na wale wanjangili, pastor wengine wakora. Nairobi, utazama Nairobi wamejaa. Hakuna pastor mzuri Nairobi. Ukipata naonge nakwambia 310 sijui 220 mpaka ya kutoa. Yaani unamtumia pesa mpaka ya kutoa. Unajiuliza hii ni pastor ama unafanya nini? So hapo pia nikatoka nikasema pana, because of hii shida imezidi, wacha sasa niingie kwa uhalifu vizuri. So mimi nilikuwa nakuchukia sana.
Mimi
Nilisema hao ni wale wale, hao ni mmoja wao, au pia huyu ni pia ni mkora mwingine amekuja. So hiyo siku tulipanga kufanya uhalifu Kilifi, Malindi town.
huku
Malindi town.
Malindi, Malindi.
Malindi, yes, Malindi town.
Malindi kwa huku
So tulikuwa tunaenda kuibia huyu ni askari.
kuibia askari,
Askari alikuwa anafanya kwa, hata sasa I think ananiona. Sasa mimi natafuta desire, hata nikisema nimebadilika hakuna mwenye ambaye anakubali.
lakini nakuuliza mnaibia mpaka polisi?
Sasa nilitoka, okay, mimi nilikuwa natembea na maskari mpaka ukiniangalia, okay, maskari wengi wanajua mimi ni askari.
Because hiyo lugha zao zote najua. Secondly, najua nao wakubwa wakubwa zaidi. So hata uniweke, najua nitapiga simu.
Utatoka tu.
So mimi nikipatana na mimi hivi, kuna siku nimeenda station na bunduki, wananijua, wananiita officer because hiyo lugha yao hakuna kitu yenye sijui.
Umeenda
Na bunduki kwa station yao hapo Nairobi tu. Wengi wao ma DCI wengi ninajua, wananijua kama askari. So hiyo siku tulikuwa tumetoka hapa na mmoja wetu alikuwa hapa Mombasa, so tulikuwa tunamchukua hapa Mombasa tukienda naye Malindi. So kutoka nikaenda Malindi, mimi nilikuwa wanasemanga mimi ni amua.
amua.
Yeah, mimi nikiamua nimeamua. Yaani sijui kule mbele kutakuwaje. Nikitoka nimetoka. So mimi yes, so mimi ndio wananituma, mimi ndio kwanza natangulia alafu nawapigia simu kujeni.
Kama kutaharibika kuharibike tu.
So nilienda nikapatana na ule askari jela, alikuwa anafanya kwa askari jela, alikuwa na mama. Ametoka church tu. So kutoka church nikaongea naye, alikuwa na namba yangu huyo mama. So kulikuwa hivyo ambapo siwezi nikasema nini ilifanyika, lakini pesa alitoa 40,000.
Pesa alitoa.
So huyo mama pia alikuwa anajuana na DCI. So ile kutoka kule, Pastor, mimi ukitaka kujua ID nimechukua juzi mimi. Singeweza kutembea na tena. Usiwezi nikachukua ID because nilikuwa ni yule mtu siwezi, naweza kupiga namba nyingi.
Hiyo miaka yote hauna ID.
Hii ID ukiangalia vizuri utaangalia ni ID mpya.
Ndani kweli hii ni ya juzi kabla haijapandishwa bei 1000.
Yes. So hii ID nimechukua kama nimebadilika. So ikawa nilimwambia babangu huyo mwenye sasa aliomeoa babangu because ilikuwa tu ni shida, mamangu hatakani mamangu. So mimi nilifanya mpaka siku moja mamangu
Ukatoka Malindi ukaenda
tukatoka Malindi, sasa tumetoka tumeshatoka Malindi tunarudi Mombasa sasa tugawe ile pesa. So kurudi ule mama akapigia DCI simu. Wale ma DCI wakaanza kunifanya nini? Kunifuata.
kutafuta,
Wakanishika pale kama naingia kwa basi because gari moja sasa tulikuwa tunakimbia na gari moja. Tukitoka na hii gari nafika pale unaingia kwa gari nyingine. Ukifika kwa ile gari nyingine, hatuwezi kwenda kwa gari moja.
hata kama ni matatu.
Hata gari huwezi enda nayo moja. So ile kuchange wale watu wakanipata, wakanishika. Pastor, nilikuwa nakuchukia. Ukweli mimi nilikuwa nakuchukia mbaya sana. Na hiyo siku nilikuwa na hii kitambaa. Na yote ambayo nilipewa na huyu rafiki yangu ambapo tulikuwa tunamchukua Mombasa hapa.
Yule ambao mlikuwa mnafanya naye kazi Mombasa,
Because yeye anafanya kwa askari, anafanya kwa KDF.
na ni mwenzako na ako na kitambara changu na ni mhalifu,
Yes. So alinipatia hiyo kitambaa. So nilipoingia jela nikasema this is the last time. Hakuna, mimi sidhani kama nitarudi, nitatoka nje. So nikamwambia mamangu, nikamwambia wewe fanya hivi, mimi sidhani kama naweza toka because ilikuwa mahali mbaya.
kwa sababu ushafanya
Nishaandikiwa kila kitu mpaka OCPD akakuja akaniambia, akasema hakuna mambo hii, hii si kesi, ni bunduki. So kuenda mimi nikakaa hapo. So wakaanza kunizungusha tu. Kuja kwa ofisi tuongee, narudishwa cell. Rudi, narudi, naambia Mungu kama Ezekiel naomba Mungu kweli, basi nikoe nasikianga watu wasijui kitambaa inaokoa watu. Si mimi pia nitoe hapa ndani. Kufika saa 10 huyo si OCS ni inspector akuja akaniuliza, wapi yule kijana mwenye alishikwa hapa? Akasema kuko ndani, mtoe. Akaenda na mimi kwa ofisi yake. Sasa tuliweka hapo tukaanza kunywa chai na yeye. Kumaliza akanambia yule mama ndio huyu, muombe msamaha uende mahali unaenda.
ukaombeana msamaha na huyu polisi wa jela,
Ona, sasa naanza kumwangalia nani ati huyu. Akaniuliza, nikauliza aje na mlishia niandika kila kitu, kesho naenda kotini. Akanambia wewe fanya hivyo uende. Huyu askari alinipatia 500. Nipande nayo gari.
mhalifu wa bunduki amepewa 500 apande nayo gari.
500. Nipande nayo gari. Pastor, kukuja Mombasa nilipiga break hapa Mombasa because singekuwa na fare ya kurudi mpaka kufika Nairobi sasa. Nikarudi nikaanza kueleza huyo jamaa. Kauliza boss, ni uchawi ama ni nini? Kauliza ni nini? Umerudi? Nikamwambia nyinyi bahati yenu lakini mpotee. Sasa nilitoka na hiyo kitambaa mpaka nilishindwa na hiyo kitambaa. So ikiwa na watch tu kipindi lakini nasema huyu ni ule mkora tu, haina haja. Wacha tu nimwangalie tu. So ikawa hivyo nikarudi na yuko Nairobi. Kurudi Nairobi pale pia Nairobi anatafutwa. Mimi mchana singeweza kutembea. Mchana sitembei. Steve ukiuliza Steve vizuri anajua, hata anajua story. Nikasema so siku yenye ulikuwa naombea Martha wakati alikuwa anaokoka.
Lokolonyei
Yes. Sasa nililia kwa nyumba yangu. Nikasema kama huyu msichana nimesikia juzi, niliona shuhuda yake akifanya shuhuda hapa juzi. Huyu msichana ameokoka mpaka kona kanisa yake. Sasa nisikia uchungu. Nikasema mbona mimi Mungu, mbona mimi? So from there roho yangu ikaanza kuchukia hii tabia.
hiyo uhalifu.
So yes, nikaamua kuchange line. Nikaenda nyumbani. For the first time babangu kuniambia chukua ID yangu ndio hiyo ndio chukua. Huyu mzee akaniambia chukua ID yangu ndio chukua ID. Kwa na ID. Na babangu wako anataka mamangu. For the first time babangu kwa na China akaniambia tafuta material alafu jenge mamako, because sisi tulikuwa tumetolewa boma. Because hiyo sasa nimekuja sasa nikakuja huko Majaoni nikachukua maji. Lakini nachukua maji nasema na huyu mtu kambama mwenye hata ana afya huyu. Sasa huyu ndio naombea watu akimwambia mtu atabarikiwe. Atoe hii baraka wapi yeye mwenyewe ako na shida. So nachukua hii maji lakini naongea vibaya kwa roho. Nikaenda na hiyo maji, ilikuwa maji kama hii, haikuwa na hii chupa ndogo.
Kulikuwa na maji kama
Nikaenda nayo nikamwaga kwa boma. So kwa boma kumbe mama yetu kulikuwa na mchawi tu hapo kwa familia. Vita ikaanza sasa vizuri, kainuka vizuri. Babangu tukaanza, nilinunua panga mpya kwenda kukata baba huyo babangu. Nikamwambia nikikupata kwa hii boma nitakukata. So, babangu alikuwa anajua nikisema nakuja nakuja. So hakukaa. Ali hakuniongoja. Mamangu nikamwambia mamangu ili tutoe huyu mzee aache kukupiga, wacha nimkanyagie huyu mzee. Break, aache kukupiga hivi vile anakupiga hivi. Sitaki urudi kufanya kazi ya nyumba, nitakaa hapa nyumbani. Na baba yetu alitujengea nyumba nyingine ambapo hii ndio nyumba nilijengea mamangu.
Bwana.
Hii ndio nyumba babangu aliwachia mamangu tukitoa boma miaka 10 ya sijui ngapi. So hiyo nyumba ilikuwa imesha bend already, mabati ilishatoka. So nilikuwa nabembeleza babangu, nikamwambia babangu naomba kunikubali tu nijenge mamangu nyumba. Babangu anakataa. Naomba tu mimi nimebadilika, sina ubaya. Babangu anakataa tu. So nikakuja sijui ni roho gani iliingia tu kwa chief. Chief akaniita akaniambia umetembea sana, wacha nikalishe huyu babako. Na babangu hakukuwa na mtu ambapo anaweza mkalisha chini na uongee na yeye. So watu walikuwa wanamuogopa. So mimi na kiburi yangu, because Wajaluo wanasema huwezi jengea mamako without babako. Huwezi badilisha nyumba kama babaka yuko. So wazee wakaniambia, na kuna ndugu ya babangu akaniambia we zungusha hiyo nyumba, alafu hiyo yenye iko katikati utatoa, ikae ni kama hiyo nyumba haijabadilishwe, ibaki tu hivyo.
Ilibaki hivyo.
So nikasema si Ezekiel ni babangu, na nasemanga hakuna uchawi dhidi yetu, siwacha nijenge nione kama nitakufa, because nilibembeleza babangu mpaka material zikaenda na maji hivyo. So mamangu akaniambia nijenge tu nyumba basi ya matope, but ikuwe nyumba tu mzuri. Ndio nikakuja nikajenga hii nyumba.
Na umejaribu
Hiyo nyumba nilimjengea mamangu, nikamwekea hadi tank. Tanka yenye hakukuwa hata kwetu, hata babangu hana.
sasa. Na bunduki ilienda
So mimi baada ya nikaanza na kufuatilia, lakini sasa na kuchukia. Ukakuja siku moja ulikuja cinema Odeon kwa Pastor Bishop Mwiru. Nilikuja hapo. So nikasimama kwa mlango, akasema pokeeni nyota, anayetaka nyota ya utajiri apokee nyota. Hiyo ndio before nijenge hii nyumba. Na hiyo siku nilikuja na bunduki hapo kwa church. So nikasimama nikasema, we, nikasema kwa roho, we endelea kuhubiri mambo na nyota hapo na Nairobi hapa tunaibiwa, unaibiwa, hata wewe pia umekuja kutuibia. So nikarudi. Kurudi pastor, nilimpigia yule mwenye nimekuonyesha namba yake. Baada ya kutoka hapo, nikampigia simu. Nikamwambia kuna kitu nataka nikuletee. Akaniambia nini? Nikamwambia tu wewe tupatane. Nikampatia hiyo kitu.
Akabaki na
Nikamuuliza mbona? Nikamwambia tu sitaki hiyo kitu. Ili maisha yetu ibadilike na nimeamua tu. So maskari wengi wakaanza kuniuliza mbona nimefanya hivyo? Because wengi walikuwa wananijua. Wengi wanajua Nairobi, basi Nairobi inajulikana maskari. Lakini ubaya ama uzuri nisiwezi nikatembea mchana. Sikuweza kutembea kwa mchana. Nimeanza kutembea mchana nikichukua hii ID. Ambapo hata wengine kuna maskari bado wananipigia, hata kuna madisia, hata jana kuna madisia walinipigia simu wakaniambia wananitafuta. Nikamwambia unanitafutia nini?
Nikamwambia basi wewe nitafute tu, ukinipata is okay, basi nikikupata pia is okay. But ukitaka vizuri unitafute, lakini mambo ni mawili, mimi nikufe ama wewe nikufe. Ni DCI. So shida yenye iko pastor yenye niko nayo ni kubwa. Unaacha unatamani. Nilikuja tu nika change wakati huo, siku na siku yenye ulileta, kuna vijana Steve alileta hapa, vijana wengi kwa ombe hapa. Nilipiga magoti yangu kwa nyumba wakati ulikuwa unawekea, nikamsema Mungu, nikamwambia Mungu, hao vijana wameanza uhalifu jana, kama mimi ninafanya hii kitu. Sasa mimi pia uniko, kwani mimi nilikufanyia nini ambapo huwezi nikomboa nibadilike? Pastor, mimi ndoa nasikia kwa ndoto. Natamani kuoa because I'm the first born kwa nyumba yetu. Mimi ndio kila kitu kwetu. Hata ndugu yangu aliingia last born wetu aliingia form 1, ni mimi. Sister yangu ako yule mwenye ananifuata ako college, ni mimi. Kila kitu ni mimi, vile mamangu ni kule. Sasa hatuelewani mama yangu because of pesa. Anataka pesa na mimi sina pesa.
Okay. Anataka pesa na una pesa na una kazi
Na sina pesa na sina kazi. So unaanza kufikiria ama nirudi kwa hizi vitu. So unajaribu kufanya nifanye nini? Na so nikaanza kusema, nikakuja wakati ulikuwa na prayer garden pale, nilikuwa hapo. Pastor, nilianza kuota ndoto tofauti yenye sikuwa na nilikuwa naota. So nikaanza kuota ndoto, nikaota ndoto, ulikuwa na crusade mahali tu kwa kiwanja, lakini hapo kulikuwa na mto. So wewe na Pastor Gilax mlikuwa mnaoga kwa hiyo mto. Na nikakuja hapo nikakwambia, baba, angalia hao watu waamini nimeokoka. Nikauliza mbona wamenipata 10,000 na nimekataa kuchukua. Na ukanirushia 10 bob. Akaniambia so chukue hiyo basi 10 bob. Na mbona umeacha pesa? Nikamwambia mimi nimeacha hiyo pesa. Na nikachukua hiyo 10 bob. So nikastuka kwa usingizi. Ndoto ya pili nikaota juzi, nilikuwa kwa barabara na nikapatana na anaitwa Pastor Ng'ang'a akiwa amevaa nguo za babako, ile suti yenye alivaa nini, alivaa Kitengela, because Kitengela pia nilikuwa. Hiyo suti ndio, hiyo suti ya baba mwenye babako alivaa ndiye Pastor Ng'ang'a alivaa.
kwa ndoto.
Yeah, kwa ndoto. So tukapatana na yeye, nikamuuliza unaenda wapi? Na nilikuwa ni ushago. Nikamwambia mimi naenda hivi church. Akaniambia mbona usikubali nikufungulie church nini? Kawa askari. Nikamwambia mimi sitaki kanisa huko. Nataka kanisa kichaka hii nifanye unihubiri tu injili huko. So nikaona tumegeuka na yeye. Tunaenda because alikuwa anaenda kwa church nyingine, alikuwa na mama fulani pia na huyu mama namjua ni pastor. So ikawa tunaenda wote sasa. So kufika tukapata kwa hiyo kanisa iko kwa kichaka, lakini kufika hapo chajabu na kuona tena mbele yako umesimama hapo. Ukaniambia, si nilikwambia utakuja tu kwa mkono yangu. Hapo pia nikashtuka nikapata kama nini. So maombi ya hii Pastor Sarah alianza ya saa 6. Sasa hii maombi imenisaidia kwa nyumba. Hiyo maombi huwezi nipata hiyo saa 6 nikilala. Mpaka nikajiuliza, na huyu mtu mwenye sipendi na simtaki, huyu mbona naanza kuomba tu. Mimi TV naweza weka channel nyingine pastor, lakini nastuka tu nimetoa nimeweka hiyo channel yako. Hadi ikafika mahali sasa nikaanza kupata tu naota ndoto zingine tu za nimeenda kuhubiri watu wanafanya delivery.
Nikuulize swali.
Yes.
Kwa uko na miaka mingapi sasa hivi?
29. 29.
Na umeanza uhalifu ukiwa na miaka mingapi?
Hey, pastor, sijui nilikuwa na sijui ni 16.
16.
16 years.
Miaka 10 na unafanya tu.
Because shule niliwacha nikiwa class 7.
Okay. Kile kimebakia nataka ni share na wewe ya kwangu, umeshare na wewe ya kwako. Sidhani kama kuna kitu kinaweza kuokoa vijana. Hakuna. Na hakuna kitu utaambia vijana wakuelewe ikiwa Mungu hayuko. Hakuna. Hakuna kitu utaambia vijana wakuelewe ikiwa Mungu hayuko ndani. Na natamani tu, sababu siwezi nikakaa na wao wote kwa boma moja, lakini natamani kila kijana anayekutana na mimi, Mungu amfanye kuwa chombo cha maana, afanyike chombo cha kubadilisha maisha yake.
So pastor huyo pastor nilikwambia tulilelewa na kwa ile kanisa nilitoka, yeye pia alitoka kwa hiyo kanisa akafungua church yake. So siku moja tu aliniona tu online akanitafuta, akaniambia nimtembelee. But hiyo siku ulikuwa before uende Kitengela ulikuwa umefunga, na mimi pia nilikuwa kifungo ya 3 days.
So mimi nikamwambia wacha nitaona kama nitakuja, because mimi kwa kanisa Nairobi nilisema siwezi nikaingia kwa kanisa Nairobi because ndio ukora tupo. So ikawa niko hapo. But unapata tu na masista zangu wanauliza, na mbona siku hizi mambo na Mungu iko mbele yako sana, kuomba, kufunga. Nikamwambia mimi nimeamua kuchange tu. So nikaenda huko. Pastor, what deliverance ilifanyika, huyo pastor ndio huyo tukiwa na yeye. Ako Nairobi lakini bishop anamjua.
Simfahamu vizuri sababu nafahamu ya kwamba watu wengi sana wako na makanisa ambao wanasema ni New Life, lakini sio ya New Life, na watu wengi wanajua ni New Life. Lakini ombi langu ni kwamba huu upepo unaookoa vijana, ibebe vijana na vijana waanze kumtumikia Mungu kwa kiwango kikubwa, kiwango kubwa, sababu unajua ukitaka kumtumikia Mungu, ile kitu nimefahamu kilichonisaidia ni kwamba nilitamani pesa sana, nikakosa yote mpaka nikakasirika, nikasema na kutumikia, niwe na pesa nisiwe na pesa, niwe masikini niwe tajiri, sijali, sina haja.
Pastor ambia vijana, vijana wanateseka Nairobi.
Wakati ambapo mama anataka pesa na hauna, na anajua njia uliokuwa unatafuta nayo pesa, na unajua hiyo njia itakuingiza kaburini, hapo huwa ni pagumu sana, sababu unawaza familia na unajua uko na njia ya kupata pesa, lakini sasa ushatoka hapo. Nisikie mwanangu, mimi nikimpa mtu pesa sijamsaidia. Nikimpa mtu pesa sijamsaidia. Najijua. Nikikupa pesa sijakusaidia. Lakini huwa nikikupa roho, hata miaka mingapi utakuja kuniambia pastor asante.
Mimi nilikuja tu nikasema
Mimi nikimpa mtu pesa, hata ukiona nampa mtu pesa nyingi, hiyo si kitu. Hiyo si kitu. Najua watu wengi sana ambao wangetamani kunipa pesa, huwa natoroka. Nashukuru Mungu kwa sababu haukunipenda. Hiyo imenifanya nikakupenda, kwa sababu kilichoko moyoni mwako ni cha haki, hakina unafiki. Ukipata nafasi kuwa rafiki ya mtu ambaye haukumpenda, huo urafiki wenu ni wa kweli. Lakini ukiwa na urafiki na mtu sababu ulimpenda, huenda kuna unafiki ndani. Tulianza jana, ianze yenyewe tu.
amen. Amen.
God bless you sir.
Asante pastor.
Bwana Yesu asifiwe. Mbona unaniangalia hivyo? Na mimi sina ubaya na nyinyi. Najua kuna kikundi Mungu analeta, na ni kikundi ambacho wako na ushuhuda mbaya na hawagopi huo ushuhuda, na wanakuja tu na wanafunguliwa. Jambo ambalo nashukuru Mungu ni kwamba badala ya kushikwa huwa wanafunguliwa na wanakuwa huru. Badala ya kushikwa huwa wanafunguliwa wanakuwa huru. Na wako na mahali wanaweza wakaenda wakasema mimi nimekuwa mhalifu, nimechoka, nimeacha. Wako na makao yao, wako na mahali wanaweza wakaona Mungu. Saa zingine huwa nachoka kuhubiri, huwa nachoka na hubiri nachoka, lakini huwa nikiangalia yule, niangalie mwingine, niangalie mwingine, napata nguvu ya kusonga mbele. Saa zingine mke wangu huwa ananiuliza, Pastor, huwa una mingle na watu wengine ni wabaya. Huwa namwambia hao wabaya ndio hunilinda, Mungu huwatumia kunilinda hao wabaya. Nikiwa Jacaranda kuna vijana roho mbaya Jacaranda. Hao vijana walinilinda mpaka wakaniambia nilipoenda mara ya pili, wakaniambia Pastor, sisi ndio wale, lakini wewe Tutakulinda. Mtu akikuguza hata lala.
Hata usiku wakati ulikuwa umevaa gumboot na jacket ya white, usiku mvua ikinyesha. Tulikuwa karibu na wewe hapo na tulikuwa watu wengi sana.
Mlikuwa watu wengi.
Tulikuwa watu wengi sana ambapo tungetaka kufanya kitu tungefanyia hapo.
Mlikuwa watu wengi. Mumeuanga watu wangapi?
Pastor, mimi siwezi hesabu.
Ha?
Ukweli siwezi hesabu.
Wale ambao wamekufa tu.
Siwezi nikahesabu, Pastor. Because mimi nikitoka nikikujia sijui kutakuwaje. Sijui.
Ukiamua unakujia mtu hujui kutakuwaje.
Yes. So kulikuwa na kitu ambacho una confirm. So hiyo confirm, hiyo jina nimekwambia naitwa confirm. Lazima nipige ni confirm kama uko hai ama uko.
Oh.
So hiyo utasikia mtu anakimbia gari inatoka na mtu anasema confirm.
Piga mtu risasi.
Na narudia akisema nimeconfirm. Wewe utajua nini tunaongea nini. Na hiyo ni lugha ya hata maaskari wanatumia wengi.
Confirm ni kudhibitisha huyo mtu, unampiga risasi ya mwisho.
Huyo mtu hayuko. Because akikupata si kama ni mtu ambaye anakujua atafanya utajulikana.
Kwa hivyo lazima uconfirm huyo mtu hayuko.
Uconfirm. Hata Caleb akiniona hapa anaweza shangaa.
Caleb yule wa Kilifi.
Hata Andrew, kimuuliza tu Andrew atakwambia.
Lakini Mungu akiamua kuokoa taifa lake, huwa anakamata wabaya anawageuza kuwa wazuri.
Kuna vijana, pastor, wale wanatamani kukuja hapa. Ni vile sikuwa na nauli kuwabeba. Ni wengi.
Ninawaomba njia moja. Wale mnaweza kuwasaidia muwasaidie. Mimi ni mtu mmoja, ninahubiri injili usiku na mchana. Naweza nikatamani nifanye kitu cha kuwasaidia, na natamani nisaidie yule na nisaidie yule na nisaidie yule, lakini yule nimemsaidia kiroho, nimemsaidia kwa njia bora. Maana nikimsalimia huyu najua ni nini nimeweka kwake na mwacha naye.
Amen. Amen.
Hakuna mtu nimekutana naye katika uhalifu akaacha akakufia uhalifu, sijawahi. Sababu mimi sitakutana na wewe uende, roho yangu itakusumbua mpaka umalizie kwa Mungu tu.
Pastor, hata hiyo nguo vile umeona nimevaa hiyo nguo yako, sikujua tunaweza shona. Na sikuwa naweza kuwa na inaweza kuwa na hiyo nguo because walishindwa hata wao wenyewe wananitafuta kuuliza kwani uliokoka? Ulipatana na huyu mtu wapi?
Hebu nipe hiyo picha. Bwana tunakuabudu. Kwa hivyo huyu ni wewe.
Yes.
Bwana tunakuabudu. Bwana tunakuabudu. Chini ya miguu yako Bwana tuna. Yaani mbinguni Yesu ako na raha kuliko watu wote.
Pastor, mimi naomba Mungu anipe ndoa. Natamani kuoa. Natamani kuoa sana.
Utaoa tu. Kwa sasa relax kidogo.
Asante.
Jipatie miezi kadhaa. Hiyo miezi inakupa nafasi ya kukosana na Yesu ili akupe kinachofaa.
Asante.
Kuna kipindi utakosana na Yesu. Kipindi cha kukosana na Yesu ni kipindi cha Yesu kuconfirm. Si ulikuwa una confirm?
Yes.
Yesu atakosana na wewe ili aconfirm kama wewe ni wake. Ni kipindi ambacho anakupitisha kwenye rough road, rough life. You pray and you receive nothing. You ask and heaven is silent. You intercede and nothing happens. Na unajua umepakwa mafuta na umeitwa.
Amen.
Hiyo ndio kipindi Yesu anaconfirm. Ni nani huyu?
Amen.
Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Kampala nchini Tanzania, KIUT, tunapokea maombi ya certificate, diploma, degree, postgraduate diploma na masters kwa kozi za afya, yani medicine, pharmacy na medical laboratory sciences, na kozi za biashara, sheria, information technology, computer science, ualimu wa sanaa na sayansi ya elimu, public administration pamoja na social work. Pia tumeongeza kozi ya certificate na diploma ya environmental health science na tunaendelea kupokea maombi ya Master of Public Health.
Endelea kutoa udhamini wa asilimia 50 kwa masomo yasiyo ya afya. Wasiliana nasi kwa namba 0782777775 au 0768000808 au 0713350175 au kupitia tovuti yetu ya www.kiut.ac.tz, kwenye Facebook, X, Instagram, LinkedIn na YouTube kwa jina la KIU Tanzania. Kampala International University in Tanzania, exploring the heights.